Tukakataa kwenda kusign form. Matokeo yake watu tu huko wakaanza, oh, Chadema imekataliwa na serikali kushiriki uchaguzi. Hiyo ni nonsense. Tulikataa wenyewe. Lazima tuseme ukweli. Na nyinyi mnakumbuka Dar es Salaam, huu ni mkutano mkubwa, lazima tuseme na dunia isikie na dunia ijue, kwa sababu nilikuwemo humo kwenye vikao hivyo vyote. Anayebisha aje aseme. Vikao tulikataa sisi wenyewe, tukaenda mpaka kwenye baraza kuu, tukaenda mpaka kwenye mkutano mkuu wa chama tarehe 21, ndio mkutano mkuu ambao ukipitisha kitu maamuzi, hakuna mkutano, kikao chochote ndani ya chama kinachoweza kubadilisha. Sisi tulienda kule tukasema hatushiriki uchaguzi, licha ya kwamba mwaka 2004 kuna marekebisho kadhaa yalifanyika kwenye sheria ya uchaguzi katika taifa letu, na kuna baadhi ya mambo tuliyotaka sisi na tuliandika tukapeleka kwenye task force aliyounda Mheshimiwa Rais, iliyoongozwa na Profesa Mukandala na Ahmad Rashid akawa mwenye makamu wake. Sisi tulisema hatuna imani na wakurugenzi wa halmashauri wanaosimamia uchaguzi. Tulisema tunataka watu wengine independent wasimamie uchaguzi. Sheria ikabadilishwa. Leo hakuna mkurugenzi wa halmashauri anasimamia uchaguzi, lakini bado tulikimbia. Tulitaka kwamba mtu hata ukiwa mgombea peke yako mmoja, hakuna kupita bila kupingwa, upigiwe kura ya ndio na hapana. Sheria ikabadilishwa. Leo watu wanapigiwa kura ndio na nini? Hapana. Lakini bado tulikimbia.